Jeshi la polisi mkoani Arusha linaendelea kumshikilia kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Fredi Kimbwambo kwa tuhuma za wizi wa fedha zilizochangiwa kwa ajili ya kumsaidia mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Lissu. Mbwambo alikamatwa siku 8 zilizopita baada ya jeshi hilo kupokea malalamiko kutoka kwa kaka yake Lissu, Alute Mughwai, aliyebaini wizi wa fedha hizo zilizokuwa zimechangwa kwa ajili ya mdogo wake. Wiki iliyopita, Vincent Mughwai, mdogo wake Lissu, aliiambia Mwananchi kuwa harambee ya kumchangia Lissu ilifanywa na vijana na marafiki wa Chadema ikiongozwa na Mbwambo. Mwananchi ilipomtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Justin Masejo Januari 30, 2026 kujua kinachoendelea, alisema bado wanaendelea kulifuatilia suala hilo. Na jana Jumanne Februari 3, 2026, Mwananchi pia ilipofuatilia tena suala hilo, kamanda Masejo alijibu kupitia ujumbe mfupi kwamba uchunguzi unakamilishwa. Alipoulizwa kama Mbwambo ameachiwa kwa dhamana, amejibu bado tunaye. Hiyo ni taarifa ambayo Mwananchi wamechapisha kuhusiana na kada huyo wa Chadema ambaye alihusishwa na kutapeli pesa za Lissu ambazo zilikuwa za michango. Wanachama wa chama hicho walimchangia mwenyekiti wao huyo ambaye bado anashikiliwa kwa kesi ya uhaini, na tutarajie mwezi huu Februari tayari kesi yake itaanza kusikilizwa tena kujua mwelekeo ama hatima ya kiongozi huyo wa chama cha upinzani kikubwa ama chenye ushawishi zaidi hapa nchini Tanzania. Na hilo lilizua gumzo sana, lakini pia lilitia dosari, kwani chama hicho kimekuwa kikiendesha shughuli zake nyingi kupitia michango ya wanachama. Sasa wananchi walikuwa wana maoni mseto kulingana na tukio hilo, kwani liliibua hofu na hata pale kutokuwa kuna imani endapo chama hicho kitaendelea kuwashirikisha katika michango mingine. Suluhisho la hili huenda likakiokoa chama hicho, lakini pia viongozi wa chama hicho kuendelea kuaminiwa zaidi na wananchi katika kuomba msaada pale wanapohitaji. Nini maoni yako? Shiriki nami kwenye comment hapo.